Yako? Very good. Bwana PS, how are you? Raymond, how are you? Very good. Habari yako Bwana Kinoti? Very good. To see you again. Habari Ambassador? You're well? Yenu haikosi kelele. Ikitulia iko sawa.
Na tumkaribishe rais sasa akienda kukata utepe ili tujue ya kwamba overpass sasa iko tayari. Your Excellency, mkiwa na gavana na waziri, waziri tafadhali tufike upande mmoja, na injinia pia awe pale. In 3, 2, 1, wapi makofi, shangwe na vigelegele ya rais akikata utepe. Basi barabara sasa, twende kwa kufungua bamba la maelezo Almar. Rais akija sasa kufungua kwa bamba la maelezo ikiwa na details zote za barabara. Haya basi, wapi makofi ya rais amefungua Ngong Naivasha Road Junction Flyover.
Imebaki miezi 4, mimi naenda kufungua soko ya Gikomba, iko tayari. The first one. Hiyo ni phase 1, na nitabadilisha hiyo dunia yote mpaka hii Kenya ibadilike. Na ndio mimi nawauliza ndugu zangu, watu wa Nairobi, watu wa Kanairo, nawauliza kwa unyenyekevu, msikubali watu ambao hawana ajenda, hawana mpango, hawana maono, ati kazi yao ni matusi, ati kazi yao ni ukabila, ati kazi yao ni chuki, ati kazi yao ni vipindi, ati kazi yao ni fitina. Watuletee fitina taifa letu la Kenya. Watu wa Nairobi, tunaelewana jameni? Nairobi si ni ya Wakenya wote? Ni yetu sisi zote ama si yetu sisi zote? Hapa Nairobi ndio Kenya. Na ndio mimi nataka mniwaulize kwa unyenyekevu, msikubali watu ambao wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila. Tunataka tuungane, tushirikiane, tujenge Nairobi tukiwa pamoja. Ni kweli ama si kweli, my friends? Mnasema tuungane ama tutengane Nairobi? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane Nairobi hii nione kwa mkono, wale wanasema tuungane. Si ndio? Tuendelee namna hiyo. Mimi nawauliza Nairobi, nijenge hizi barabara, niunganishe stima, tujenge Talanta, tujenge Bomas, tupange mambo ya kilimo, tupange mambo ya kazi, tufanye Nairobi River Regeneration, tufanye hiyo kazi yote, SHA iendelee kuwatibu na tupange dunia isonge mbele. Hebu nione wana anasema tupangane pamoja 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 pamoja. Basi mimi nawauliza watu wa Nairobi, nyinyi watu wa Nairobi, si nyinyi ndio mnaamua viongozi Kenya hii? Si nyinyi wananchi ndio mnaamua viongozi Kenya hii? Si mnaamua hatima ya MCA? Si mnaamua ya mbunge, ya gavana? Si mnaamua ya rais? Nyinyi ndio mtaamua. Mimi nawauliza, saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua kwa sababu ya sura yake ama kazi amefanya? Ni kazi ya masura? Ni kazi ya makabila? Ni kazi ya mafitina? Ni kazi ya matusi? Si ni kazi ya mtu ndio itamuokoa? Si kila mtu aseme kazi yake amefanya? Ni kweli ama si kweli? Si mimi niko hapa? Si kuna kazi mimi nimefanya? Si watoto wetu nimewasomesha? Walimu 100,000 nimeandika? Si nimepanga mambo ya barabara? Si nimepanga mambo ya stima? Si nimepanga mambo ya housing? Si nimepanga mambo ya markets? Si kila mtu akuje na kazi yake bwana, ama namna gani? Na wale wa matusi na fitina pia watafutiwe ratili ya kupima fitina na matusi, tuone itakuwa kilo ngapi. Sijui kama tunaelewana my friends. Hii Nairobi ilikuwa inasumbuliwa na slums, ni kweli ama si kweli?
Wananchi wengi wa Nairobi wanakuwa wanaishi mahali hakuna stima, hakuna maji, hakuna usafi, hakuna barabara. Mimi nimesema kama wewe unalipa shilingi 2,000 kuwa na nyumba, wewe utaendelea kulipa 2,000 na mimi nitakujengea nyumba ya ghorofa. Wewe uishi pale usonge mbele kama mwananchi wengine. Nairobi hoye! Kuna watu wengine wanasema ya kwamba wanataka wananchi wa Nairobi waendelee kukaa kwa slums. Waendelee kukaa mahali hakuna stima, hakuna choo, hakuna maji, hakuna barabara. Nairobi hoye! Sikizeni watu wa Nairobi. Hii Nairobi City, hii Nairobi City, ile manyumba tunajenga Nairobi City saa hizi zinaendelea ni nyumba 75,000 ya watu wa Nairobi. Tuko na nyumba zingine 50,000 tumeipangia. Budget tumeweka ya Nairobi County ni zaidi ya bilioni 170 kubadilisha city ya Nairobi. Residents wa city wa Nairobi watakuwa wanaishi mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima na kuna usafi, kwa sababu sura ya Nairobi ndio sura ya Kenya. Hapa hapa Nairobi tunajenga soko 17 mpya inaendelea. Hapa hapa Nairobi tunajenga hostels ya vijana wetu, universities zote, KMTC zote, vijana 6,000 wa Nairobi. Wale vijana wanasoma hapa Nairobi tunawajengea hostels, kwa sababu tunataka vijana waishi mahali pazuri, wasome vizuri, wakuje watusaidie kusukuma Kenya yetu mbele. Mimi nawauliza watu wa Nairobi, mimi niliwaambia watu wa Nairobi tutawajengea masoko. Saa hizi pale Gikomba tunaendelea kujenga soko. Kuna watu wengine walienda kuambia watu wa Gikomba ati tusijenge soko. Na soko ni mahali ambapo inafanya biashara ya wananchi. Na wale walienda kuambia watu wa Gikomba ati tusijenge soko ni watu hawafanyi biashara Gikomba, hawanunui Gikomba, ni watu wananunua hapa Karen, watu wananunua kule kwa The Hub, watu wanaenda kule sijui Sarit Center. Alafu unaenda kumwambia mwananchi anakaa Gikomba ati tusimjengee soko. Sura ya Nairobi ndio sura ya Kenya. Nairobi kama kumeharibika, Kenya kumeharibika. Nairobi kama kuna uchafu, Kenya haiwezi kuendelea. Nairobi kama itembei, kama iko na jam, Kenya iko na jam. Ni kweli ama si kweli? Na niliwaambia hii Nairobi ilisahaulika miaka nyingi. Na mimi niliwaeleza hii Nairobi tutaipangia vizuri. Nimewaeleza hii mjengo hii ya barabara hii ilikuwa imepangiwa kumalizika mwaka ujao Julai. Mimi nikakuja hapa mara tatu nikamwambia huyu contractor, hakuna vile tunaweza kungojea miaka mitatu hii mahali jam isumbue wananchi. Hii kitu tumemaliza 1 year ahead of time. Na ndio mimi nataka niwaulize, niwaambie wale, kuna majamaa hapo wananisumbua ati oh, William Ruto anafanya kazi sana, ati huyu mtu anapumzika saa ngapi, ati huyu mtu anatembea kila mahali. Nataka mimi niwaambie wale majamaa, wachaneni na mimi nifanye kazi ya wananchi. Mimi nimewaambia mimi si mfalme, mimi ni mfanyikazi ya wananchi wa Kenya. Na mimi nitafanya kazi 24 hours. Ama namna gani? Kwani nikifanya kazi 24 hours time ni yao, nguvu ni yao, akili ni yao. Wawachane na mimi bwana. Ama namna gani? Mimi nataka niwaambie wale majamaa, nyinyi wachaneni na mimi nifanye kazi ya wananchi. Mimi niliwaambia Wakenya ya kwamba tutabadilisha hii nchi yetu, na hatuwezi kubadilisha nchi kwa kuzembea. Hatuwezi kubadilisha nchi kwa kufanya kazi polepole. Mimi nataka niwaeleze, and I want to challenge those who are telling me that I am wasting time inspecting projects. This project here was supposed to be complete next year, July. But by God's grace, working with the contractors here, I have come here several times to make sure this project is hastened. Today, we are launching this project 1 year ahead of time, to mean that what we can do for 10 years, we can do in 5 years. Tuendelee ama tuendelee bwana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza, si tumekubaliana ya kwamba kaunti ya Nairobi Ifanye kazi na national government. Si tumekubaliana? Tufanye kazi, tuondoe takataka, tuwakishe mataa. Mimi nataka niwaulize, munipatie tu nafasi kidogo na huyu gavana wenu. Kufikia Disemba mwaka huu, hii mataa yote ambayo imezimika na zile zingine, kila kijiji tutaweka mataa ya kutosha, hii Nairobi iwe 24 hour economy. Nyie mnanielewa? Na vile vile ile tatizo ya takataka, hiyo takataka bado mimi ninashughulikia na huyu gavana wenu. Tunataka kusafisha hii Nairobi, takataka yote tumalizane nayo. Na vile vile nyinyi mnajua tunangojea mambo ya El Nino. Na kwa El Nino hii Nairobi itakuwa na mafuriko. Mimi nimetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 2. Wiki hii tutaanza sasa kushughulikia mambo ya drainage, na tumekubaliana na city ya Nairobi na gavana wenu vile tutashirikiana, maengineers wa serikali ya kitaifa na engineers wa county, tutafanya kazi pamoja ndio wananchi tena wa Nairobi wasihangaishwe na mafuriko. Nairobi iweze kutembea hata kama saa ile inanyesha. Tuko na hii mto yetu. Hii Nairobi, si tulikubaliana hii mto kuanzia hapa juu mpaka kule Ruai. Hiyo mto tumekubaliana tarehe 15 Januari tutakuwa tumemaliza hiyo kazi, kusukuma hiyo kazi. Alafu tukimalizana na hiyo tunaenda kusafisha hii ya Ngong Road. Ipitie pale Nairobi Dam, tusafishe Nairobi ikae chonjo.
Your Excellency, kama governor wa Nairobi, hawa wananchi mimi nawapenda sana. Si mnajua nawapenda? Na walombo tofu sana. Na mimi nakuanga na hao. Na walishia watoto wao kila siku kwa shule na shilingi 5. Si ni kweli? Si tunakushukuru Rais, leo umesign pesa ya kwenda kwa counties. Lakini hata kwa hiyo pesa Nairobi ikipata 20, hii mpangilio yetu ya cooperation inanipatia bilioni 80 ya mabarabara, ya mataa. Siku hizi kwa hospitali zetu kuna madawa kila siku, si ni kweli? Mnaambia rais aje? Mnaambia rais aje? Na Sakaja mnaambia aje? Ya Sakaja iko wapi? Mimi leo sitasema mambo mingi. Your Excellency, thank you for this road. Na pia zile mingi ambazo tunafanya pamoja. Last week umenipatia bilioni nyingine 2 ya kutengeneza drainage ili ikinyesha watu wasipate shida. This was the formula that Nairobi needed. Cooperation between Nairobi and the national government. Na hiyo cooperation imechukua 14 years, we are late. Hiyo ndio itatusaidia tusonge mbele. Wangapi wanashukuru rais kwa kushirikiana na mimi? Tuendelee ama tusiendelee? Tushirikiane ama tuachane? Si rais aendelee kushikia Nairobi? Na nyinyi mtarudisha mkono kwa rais. Ya mwisho, Nairobi hii jirani yako ndio ndugu yako. Hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo na ya Mkamba na ya Mluya. Wale wanaleta siasa ya ukabila tuambie waende wapi? Waende wapi? Kanairo kabila ni mbili, tajiri na maskini. Na sisi ni mahasla. Tunachungana. Nikileta chakula kwa shule naleteanga tu Waluya ama Wakikuyu. Nikileta maji naletea Wakamba peke yao. Si ni watu wote wa Nairobi? Hiyo siasa ya ukabila mtakubali Nairobi? Hawa watu wakwende bana.
Hatutaki ukabila hapa, ni kutembea pamoja, na mpango mzima ni tutam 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 tutam. Na rais, hao watu wako wamekumiss sana. Uliwaambia wanafaa kukutembelea ile phase 2 ya empowerment. Usisahau rais.
Tuone imefunguliwa. Mheshimiwa Rais, tunakuambia Nairobi hii utachaguliwa kwa sababu ya kazi na maendeleo ambayo unaifanya. Tukisema tutam yako, sisi tumekushikilia kwa kiwanja. Umetufungulia mama wahu hapa tukiona, tukakubaliana na wewe Mheshimiwa Rais kwamba hiyo barabara iende ifungue mpaka kule Mtego. Umetufanyia hiyo kazi. Hivi leo Mheshimiwa Rais, tunakueleza hii barabara ya Naivasha Road ndio imesalia. Utufungulie Naivasha Road ishikane na Ngong Road iende mpaka kule juu kabisa Uthiru tuweze kuipata. Wananchi wa Dagoretti, hapa ndio kianzilishi cha maneno.
Rais, leo unafungua barabara hapa, ndio mambo ya Nairobi ilianzia. Airport ya kwanza ilikuwa ni hapa Karandini, hapa Dagoretti Corner, na leo kwa mawasiliano umetuletea barabara ya kufana zaidi. Sisi tutakuzidi kukusaidia na kukushikilia, na Nairobi yote tunasema ya rais ni ngapi? Nionesheni, wekelea mawe, wekelea mawe, wekelea mawe. Wapi top shot ya rais? Weka top shot vijana, weka top shot. Asante sana.